Mtumishi wako yuko tayari sasa. Tunapoenda kuanza, nenda kambariki, mtie nguvu, semea kupitia kinywa chake. Najua ya kwamba upo ufunuo maalum ambao umempa, na ufunuo huo maalum ni neno lako. Ufunuo maalum neno lako ambalo lilifunuliwa na lina nguvu na limevuviwa nguvu za Roho Mtakatifu, itusaidie kutuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Katika jina la Yesu nakataza kila aina ya mashambulizi yanayoendelea huko nje.
Katika jina la Yesu.
Kama kuna roho ya kisasi inajaribu kutafuta kuleta shida, hivyo visasi havina mamlaka kupitia jina la Yesu Kristo, bali upendo wako tufunike mwanzo huu mpaka mwisho wake.
Katika jina la Yesu.
Kupitia jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Amen. Basi wewe tulia, tutakula baadaye.
Amen.
Piga makofi makubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Na wasalimu katika jina la Yesu. Binafsi namshukuru Mungu kwa sababu amenipa neema nyingine tena ya kuweza kufika hapa Tununguo kwa mara nyingine ya pili. Leo ikiwa mara yetu ya pili kuwepo hapa kwenye semina. Kwa wale ambao tulikuwa nao kuanzia jana, tulikuwa na somo linalosema nguvu ya maamuzi, tukajifunza mambo mengi. Jana niliondoka nyumbani, ninamshukuru Mungu nilikuta familia ikiendelea vizuri, lakini pia nimeamka asubuhi, mama na watoto wanawasalimia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawakuwepo jana, kwa majina yangu naitwa David Joseph. Niko pale Mvuha, namtumikia Mungu mara pale. Mimi ni mwinjilisti mara pale. Kwa hiyo tuko pale tunamtumikia Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pale Mvuha na sisi tunayo semina ya vijana. Jana nilipata taarifa semina nayo ni nzuri pale. Wako na mchungaji wa PAG pale kanisa la PAG pale Mvuha. Kwa sababu sisi tumeanzisha umoja wa Kipentekoste. Kwa hiyo tunashirikiana sasa hivi kwa huduma zote. Haleluya. Mwezi wa 4 mimi nilikuwa ni mgeni rasmi pale PAG. Sikukuu yote nilikuwepo pale. Kwa kweli tulimuona Mungu. Na sisi tukaona na sisi tumwalike ili aweze. Kwa hiyo nasikia semina ni nzuri sana pale Mvua. Tunamshukuru Mungu kwamba anaendelea kutuhudumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaendelea na somo letu. Jana tulikuwa tulifika kwenye hatua ya kuangalia mambo gani ya muhimu ambayo unatakiwa kuyazingatia unapokuwa unataka kufanya maamuzi kama kijana. Tukasema kanuni mojawapo ni ya utulivu, utulivu wa Roho Mtakatifu. Tukasema ukisoma Biblia katika kitabu cha Wagalatia utakuta Mungu anazungumza kwa habari ya matunda ya rohoni. Na katika yale matunda kuna tunda moja analiita tunda la nini? La uvumilivu. Haleluya. Katika tunda la uvumilivu mle ndio unapata utulivu. Usipokuwa mtulivu huwezi kupata usipokuwa mvumilivu huwezi kuwa na utulivu ndani. Lakini unapopita kwenye pito fulani ukajifunza kuwa na utulivu, basi unaanza kuona uvumilivu unaendelea kufanyaje? Kuja, na pale unapata matokeo mazuri. Na hata unapokuwa umepita kwenye matatizo fulani, hata unapokuwa umepata kwenye purukushani fulani, wataalamu wanashauri kwamba usiamue chochote wakati ule ukiwa na stress. Wakati unapokuwa na mawazo, wataalamu wanasema usiamue chochote, utulie. Sasa lile tunda la utulivu, la uvumilivu ndio linaletaga mafanikio. Na Mungu alizungumza hivyo, aliwaeleza wana wa Israeli akisema muwe matunda ya rohoni yale ndio yanaletaga mafanikio. Sehemu ambapo hakuna uvumilivu, sehemu ambapo hilo tunda halifanyi kazi, I say utakuwa unaamua kitu alafu nakuja kukurupuka, umeshapata hasara, ndio unarudi nyuma. Bwana Yesu atusaidie. Kwa tukasema kijana aliyeokoka ni lazima awe na tunda hilo. Hilo tunda la utulivu lazima uwe nalo. Yaani umuombe Roho Mtakatifu akupe utulivu wakati wa kuamua mambo. Unakaa chini, unamuomba Mungu. Na unapojifunza kuamua mambo ukiwa umetulia, ndipo unaweza ukafanya hata tathmini. Ukafanya evaluation wanaitaga. Ukajua hiki kitu, hii idea nilionayo, hili wazo ninalotaka kufanya lina faida kiasi gani, lina hasara kiasi gani. Na kwa nini vijana wengi tunakuaga tunakosa hayo matunda? Ni kwa sababu vijana wengi maamuzi yamesimama kwenye mkumbo, kwenye mob psychology. Yaani mtu anaamua kitu kwa sababu tu amemuona rafiki yake amefanya, au kwa sababu na yeye anataka aonekane.
Kwa hiyo unakuta ana kundi fulani, ana marafiki fulani ambao wanamshawishi kwenye utendaji. Kwa hiyo unajikuta umeanza kufanya vitu ambavyo sio sahihi, kwa sababu si vya kwako, havitoki ndani, ni kwamba vimetoka kwa jirani au vimetoka kwa mtu fulani. Haleluya! Kwa tukasema kijana aliyeokoka hatakiwi kwenda hivyo, anatakiwa kumsikiliza Mungu. Maana yake kijana aliyeokoka anatakiwa kuisikiliza sauti ya ndani, sio sauti ya nje. Kwa hiyo lazima ujifunze kukaa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kijana aliyeokoka lazima uwe na